Leo Januari 25, 2023, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa wakuu wa wilaya wapya 37 na kuwahamisha vituo vya kazi wakuu wa wilaya 48 na wengine 55 kubakia kwenye vituo vyao. Baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi wa viongozi hao, kuna baadhi ya wakuu wa wilaya waliokuwa katika baadhi ya maeneo mbalimbali wakiendelea na shughuli zao. Baada ya Rais wa Tanzania kufanya uteuzi wa wakuu wa wilaya, kuna baadhi ya wakuu wa wilaya walikuwa wakiendelea na shughuli zao kama kawaida, ikiwemo mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda, ambapo saa chache baada ya Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kufanya uteuzi huo, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda alizungumza wakati wa uzinduzi wa bodi mpya ya sita ya mamlaka ya usimamizi wa utafiti wa wanyamapori TAWIRI, akiwa na waziri wa maliasili na utalii Balozi Dr. Pindi Chana, ambapo Mtanda amemshukuru Rais wa Tanzania kwa kumwamini tena na kumteua kumpeleka kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Urambo.
Arusha oye! Mheshimiwa Waziri, kwanza nitumie fursa hii kukukaribisha Arusha, lakini pia kuwakaribisha wale wote wadau wetu ambao wamekuja leo hapa Arusha katika shughuli hii ya uzinduzi wa bodi ya TAWIRI, na mimi ni mdau muhimu tu katika hii TAWIRI, lakini tumekuwa tunafanya kazi kwa karibu sana na management ya TAWIRI, lakini wako wengine hapo Wamweka kule Moshi tumefanya nao kazi vizuri sana. Asante Profesa. Kwa hiyo wizara hii mimi ni mdau, ni mdau kwa sababu nimefanya kazi maeneo ya vijijini na mijini. Nimekuwa mkuu wa wilaya Nkasi kwa miaka 5 Sumbawanga, na kule TFS na TAWA na wengine tumefanya nao kazi. Lakini nikaja Moshi kwa miezi 5 na pale tukakutana na mlima Kilimanjaro kwenye wizara yako. Tukakutana na watu wa wanyamapori, Mweka, chuo na hali kadhalika. Na nimekuwa Arusha kwa mwaka mmoja kwa miezi takribani 12 na wiki labda mwezi mmoja. Na hapa nikakutana na swala zima la utalii. Sasa tukiwa hapa kwenye mkutano huu nimeona mtu ananipigia, napigiwa simu nyingi, sasa nauliza kuna nini? Lakini kumbe mkeka umetoka tukiwa hapa hapa. Sasa mkeka umeniacha salama, kwa sababu cha kwanza ni kupona, mengine baadaye. Lakini nitumie fursa hii kumshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan. Nimeona wakuu wa wilaya waliohamishwa ni 55 kati ya 140 na kitu. Lakini teuzi mpya nazo nimeona za kutosha. Kwa hiyo mimi kwa dhati ya nafsi yangu kabisa ninamshukuru sana Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini. Nimekuwa mkuu wa wilaya sasa kwa mwaka wa 6, si haba. Lakini niwashukuru sana wananchi wa jiji la Arusha. Hapa simu imeshaanza kujaa, tutakumisi sana, tutakumisi sana, lakini ni kwa sababu walinizoea kwenye kazi zangu. Lakini kwa sababu utumishi wa umma ni popote, maana yake kama nilivyotoka Nkasi, nilivyokuja Moshi, nilivyokuja Arusha, safari bado inaendelea. Kwa hiyo niwashukuru wana Arusha kwa ushirikiano, watu wangu wa ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arusha, lakini pia halmashauri ya jiji la Arusha ambalo nimekuwa nikilisimamia, na waandishi wa habari wa Arusha. Kwa kweli kwa mwaka mmoja hapa sijawahi kuandikwa chochote kibaya, maana hapa kuna zengwe hapa. Na mimi namshukuru Mungu kwamba sasa ninaenda kupumzika. Lakini kupumzika ni kuendeleza yale ambayo rais wetu anategemea tukayafanye huko tunako kwenda. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, leo sio siku yangu, na nilikuwa na mikutano kadha wa kadha, lakini ukishaambiwa nyuma geuka ndo unageuka tena hiyo. Kwa hiyo niwashukuruni sana wana Arusha wote, niwashukuru sana Mheshimiwa Waziri, karibu sana.
Pamoja na hayo, waziri wa maliasili na utalii Balozi Dr. Pindi Chana Wakati akizindua bodi hiyo, ameitaka bodi mpya ya mamlaka ya utafiti wa wanyamapori nchini TAWIRI kuongoza mamlaka hiyo kidigitali na kuongeza idadi ya watalii nchini kwa kufikia milioni 5 kwa mwaka 2025.
Muisaidie taasisi kupata na kutumia rasilimali hitajika kikamilifu kuongeza ufanisi na tija. Ndugu chairman wa board na wajumbe, ninajua kuwa katika kutoa mwongozo mzuri juu ya kazi za taasisi, bodi ya wakurugenzi iliyopita ilifanikiwa kutoa miongozo na kusimamia ipasavyo, ambavyo ilifanikisha kutetea maslahi ya taasisi, wizara na serikali kwa ujumla, na kuangalia majukumu yake kulingana na kanuni zinazosimamia mashirika ya umma. Kwa hiyo tunapofanya kazi zetu lazima tuangalie kanuni zinasemaje, taratibu zinasemaje, miongozo inasemaje. Haya ni maeneo yote ambayo lazima tufocus. Kwa hiyo ni matarajio yangu kwamba bodi hii itafanya haya na kuzidisha, hususan kuongeza ufanisi ndani ya taasisi. Ndugu chairman na wajumbe wa board, natambua kuwa bodi hii inajumuisha wanasayansi, wabobezi kama nilivyosema awali, wahifadhi katika nyanja za maliasili na wataalamu kutoka fani zingine. Nina hakika bodi hii itatoa mwongozo mzuri wa kuongeza mwitikio wa taasisi kwa wadau, hasa wale walio katika sekta ya maliasili na utalii. Bodi hii itakuja na tafiti ambazo zitaweza kusaidia kuongeza pato la taifa, kuongeza watalii wa kutosha. Nina imani kubwa sana na bodi hii. Katika maeneo ya shoroba za kupita wanyamapori. Kwa hiyo wanyama wanazunguka, wanaingia katika maeneo ya jamii, ya vijiji. Hilo ni eneo ambalo na lenyewe ni changamoto. Tunajipanga vipi? TAWIRI wanakuja na majibu. Na nimeshakaa nao, nimeanza kuzungumza nao, wakanambia pia kuna na mambo tutavalisha kola GPS kuendelea kuwa track. Juzi mmefanya vizuri, mmeenda kule kusini, mmesogeza tembo waliokuwa wanasumbua wananchi, wanasumbua kwenye mazao binadamu, mmesogeza tembo na helikopta, sawa, twende. Wakisema weka pilipili, weka oili chafu, fundisha wananchi, sawa, na yenyewe tiki kabisa. TAWIRI oye! Tumerithishwa ndio. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana TAWIRI. Kwa hiyo nataka muendelee kuja na ubunifu, innovation, creativity kwa maslahi ya nchi hii. Wanyama hawa ni rasilimali ambazo yani zero cost, si yuko pale kwa mujibu wa ramani jiografia ya nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu anakupa mlima Kilimanjaro, shindwa wewe. Anakupa fukwe kilomita 1400 za bahari, shindwa wewe. Anakupa wanyama wa aina hao hapo, shindwa mwenyewe. Jamani wa Tanzania, Mungu atupe nini? Tumerithishwa. Yaani hawa
Niseme tu kuwa mimi awali ya yote kabisa kwamba si mzungumzaji leo. Nimesimama hapa kwa kazi moja, kukukaribisha wewe mgeni wetu hapa kwetu TAWIRI ili uizindue bodi ya TAWIRI. Lakini kwa vile tu sio kusimama tuna kusema karibu, ningependa pia kwa ridhaa yako Mheshimiwa Waziri, kabla sijakukaribisha nifanye mambo mawili. Jambo la kwanza nikutambulishe kwako na kwa wote walioko hapa bodi utakayoizindua leo. Naomba kila nitakayemtaja katika wajumbe wa bodi asimame ili waziri aweze kumuona. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili.